Tulikuwepo hapa Africa Forward Summit. Baada ya hilo tulikuwepo hapa tukiyazungumzia haya. Nakumbuka Rais William Ruto akisema kwamba hawatakuwa wameelekea pale kuomba msaada, ila kutafuta njia ambayo tutakuwa na partnerships.
Partnerships.
Bali na partnerships, kuna kitu ambacho Rais William Ruto amechampion mara nyingi akijipata kule, kukuwepo na mfumo ambao financial architecture ambayo inakuwa favorable kwa mataifa ya Afrika Mashariki. Lakini ni gumzo amepiga, lakini hakupigwi maendeleo
Sio gumzo tu, ni vyema tuko hapa na daktari ambaye ako na ujuzi katika maswala ya kifedha, atatujulisha baadaye. Tujue ya kwamba wakati World Bank, wakati IMF zilikuwa zikiundwa, hazikuundwa kwa minajili ya Afrika, ziliundwa kwa minajili ya mataifa ya Europa. Especially World Bank iliundwa ili kufanya reconstruction of Europe baada ya vita vya dunia. Kwa hivyo haikuundwa na Afrika katika madhumuni yake, hapana.
miaka mingi baada ya World War.
Ndiposa sasa ukiangalia hata kwenye ratiba ya jinsi ambavyo G7 itakuwa ikiendelea, Rais William Ruto amepewa nafasi ya masaa ngapi? Masaa 3 ya kuzungumza. Kwenye haya masaa 3 Rais William Ruto atakuwa akizungumzia maswala ya financial inclusivity and financial restructuring.
Niko na hiyo program actually, ndio nilikuwa naangalia, ndio nikaamua kukuuliza hilo swali.
Yes. Basi kwa hivyo utaona ya kwamba kuna wakati mwafaka ya kujadili maswala haya ili Afrika isiwe tu bara ambalo linaenda kuomba, bali bara ambalo linatafuta uungwaji mkono na ile tunaita partnership.
Shikilia hapo nimlete pia profesa kuhusiana na hilo. Rais William Ruto nakumbuka mwaka 2024 akipata standing ovation kwa baadhi ya mikutano kuhusiana na masuala haya ya fedha na mfumo wa fedha ambao unahusu Afrika. Alilisema na maswali kwa wale ambao wamepata kuketi kule. Kuna progress. Nilimsikiza pia Baku wakati ambapo akizungumzia World Urban Forum, alisisitiza jambo hilo hilo kuhusiana na mfumo wa fedha ambao ni bora kwa Afrika. Na nikawa nikijiuliza, anazungumza kwa ushirikiano na kwa makubaliano ya Afrika ama anaonekana kama mzungumzaji tu kwa ajili ya maslahi ya wale ambao ni wazungu, nitasema vile.
Kusema ukweli, Rais William Ruto ako na talanta ya kuongea, ndio maana aliongea akawa rais, na akienda huko juu pia anaweza ongea mpaka apewe hiyo standing ovation. Hakuna mtu anaweza sema hana talanta ya kuongea, lakini kile tunasema culture of execution ndio shida. Wacha nijaribu kuelezea hivi. Vile amesema, hakusema mambo ya kuunda Bretton Woods Institution ambayo ni IMF and World Bank. Kulikuwa na kile anasema kuunda Global Financial Architecture. Iliundwa 1946. Kulikuwa hakuna nchi ya Afrika yote ambayo ilikuwa huru. Kwa hivyo hata Afrika waliwakilishwa na wakoloni. Wakaunda hiyo kitu Boston, sivyo? In Bretton Woods. Kwa hivyo sisi Afrika tuko mezani. Unaweza kuwa mezani unaliwa ama unakula. Kwa hivyo hata hii G7 inaweza kuwa tuko mezani, lakini sisi ndio kitoweo ya kukula. Sio tunakula sisi, sisi ndio tunaliwa.
Tumesema rudia tu hilo. Hata mimi ningependa nilipate vizuri.
Kitoweo unaweza kuwa uko,
Katika hii meza ya haya mataifa saba yaliyo na ushawishi.
yes, sisi ni chakula, sisi hatukuli. Kwa hivyo kama
Wakati unasema sisi ni chakula ama sisi ndio kitoweo, kwa manufaa ya watu ambao wanakutazama, unamaanisha nini?
namaanisha hii Global Financial Architecture iliundwa in 1946. Bila kuibadilisha, sisi bado tunabaki chakula. Tutasema hivi, tunanunua petrol na dola, sivyo? Ukitaka loan unachukua kwa dola, sivyo? Hii lugha tunaongea ni yao, sivyo? Hii suti nimevaa ni yao. Hata ile suti William Ruto atatumia kuongea tuseme kwa masaa 3 ilikuwa yao, tai ni yao, sivyo? Laptop atakuwa anatumia iPad ni yao, sivyo? Sasa sisi tuko na nini pale? Ndio maana kama vile naweza kuambia, tuko na what you call decentralized financial system. We don't have to wait.
Huwezi uende pale upige kifua. Hata Oktoba Ruto atakuwa New York, sivyo? Atakuwa anaongea in UN General Assembly, sivyo? Atasema anataka kiti kwa UN Security Council. Si atasema hivyo? Alishasema last year. Alirudia ile 2024 alisema, 2025 alisema, 2026 bado atasema, 2027 bado atasema, lakini atapata, hawezi pata kwa sababu
Ina maana kwamba yeye anazungumza, lakini walio na ushawishi ni hao saba na hawataki kutekeleza lile.
Wajua in Kenya tujui njia ya kufanya diplomasia vizuri. Wajua wazungu hatakangi mtu anakuja afanya lectures. China hajawahi kuongea, wakaweza kuongea wafanye shouting. They do soft diplomacy. Kenya needs to take soft diplomacy. We have minerals here. We have land here. We have things we export. Let's speak through those things, not speak in the global stage. Camera sessions, PR, haisaidii. Did you hear America come here to lecture Kenyans? But they know what they do. Soft diplomacy is more powerful. Wewe sahi kama ni bibi, sivyo? Na alafu bwanako asimame kwa familia aseme mimi nataka bibi yangu anitengeneze ugali hajawahi nipikia tangu tuolewe, atakuwa amesaidia. Lakini akikwambia sweetheart, ana whisper, ana ku whisper kwa swali nini?
Kunong'oneza.
Kunongoneza.
Kunongoneza, kuambia sweetheart, si ile ugali nitengenezee, si utamtengenezea? Lakini akisimama kwa public akuwe amekuweka kwa public ati wewe hata hujawahi kumpikia yeye chakula, ameharibu. Ndio maana soft diplomacy ya China, ya Japan, sivyo, ya India imework, lakini mambo ya kupiga kelele haisaidii.
Kuna kitu ambacho ame